Chama chetu cha UDA tutembee safari moja, ndiyo maendeleo ipatikane na kazi iendelee vizuri. Asanteni sana kwa hayo mengi. Ningetaka tumkaribishe kwa makofi na shangwe na vigelegele Rais wa Jamhuri ya Kenya. Karibu Mheshimiwa Rais.
Asante sana. Thank you very much, Mr. Deputy President. Wananchi wote wa hapa Wasini na Mkwiro, hamjambo? Assalamu alaikum. Mimi nimefurahi sana kufika hapa Kwale, kufika hapa Lungalunga constituency na katika island hii ya Mkwiro na Wasini. Na tumekuja hapa kwa sababu ya shughuli ya maendeleo ya sehemu hii. Kwanza nataka niwapongeze watu wa Kwale, watu wa Wasini, watu wa Mkwiro kwa kura zenu. Mimi nasema asante sana. Na vile tulikubaliana na nyinyi, tukimaliza uchaguzi tunaendelea na maendeleo. Si ni kweli? Na ndio nimewatembelea hapa leo, hata ingawaje mnasema ni mara ya kwanza rais kufika hapa. Mimi nimefika hapa makusudi kwa sababu maendeleo ya kila sehemu ya Kenya ni ya muhimu. Maendeleo ya hapa Mkwiro na Wasini ni ya muhimu kama vile maendeleo ya Nairobi, Mombasa na sehemu zingine za Kenya. Hapa hatujakuwa na stima kwa muda, lakini leo kupitia kwa mpango huu ambao tumefanya na marafiki, na nataka niwashukuru marafiki wa Kenya wale ambao wameshirikiana na sisi ili kutekeleza mradi huu kwa manufaa ya watu wa hapa Wasini na Kwale, kwamba leo hii mradi ambayo imetugharimu karibu shilingi milioni 350 itaweza kuwafikishia stima katika nyumba 600 hapa Mkwiro na Wasini. Tunataka kila nyumba hapa wapate stima, na tutahakikisha ya kwamba hata mashule yenu yote imepataka vijana wa hapa wavuvi waweze kuitumia kama landing site. Pale tutaweka vifaa na tumekubaliana na gavana wenu, na mimi nataka nimpongeze gavana wa hapa Mama Fatuma Achani kwa ile kazi amefanya pale kwa landing site. Ile encouragement namwambia ni kwamba hiyo landing site ukishajenga, tutakusaidia kama serikali ya kitaifa kuweka vifaa, kuweka value addition na processing program, kuweka pale cold room, kuweka pale mahali barafu, ndio hawa wavuvi wakienda kule kuleta samaki waweze kupata mahali ambapo wanaweza kutumia kuhakikisha kwamba samaki hiyo isiharibike, na vile vile tuwasaidie na value addition ama vifaa ya processing, ndio muweze kufikisha mazao yenu ama mapato yenu ya samaki kwenye soko kwa hali ambayo inatosha. So sote tunakubaliana ya kwamba harakati hii ya kupeleka Kenya mbele itajumuisha wananchi wote, na ndio mimi nataka niwaulize wananchi wa hapa Mkwiro na Wasini, mjue nyinyi ni washirika wetu na mpango yetu ni kufanya kazi pamoja na nyinyi. Watu wa Mkwiro na Wasini, mko tayari tushirikiane jameni, tuendeshe Kenya mbele? Mko tayari? Mbali na fish landing site ambayo iko hapa katika ufuo huu wa bahari, kutoka kule Lamu mpaka Vanga hapa, tunajenga fish landing sites 11. Leo katika mtaa wenu hapa, wale BMUs, wale vijana wazee na wale wengine washirika ambao wanaenda pale katika bahari kutuletea samaki, leo tumekuja hapa na milioni 700 ya kusaidia hizo vikundi, na ni kwa sababu tunajua.